Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen ni hii issue ya NANDY, wimbo wake unakwenda kwa jina la Tonge Nyama umefutwa huko YouTube, jambo ambalo kiukweli limemkera, limemuumiza sana NANDY kwa hiki ambacho kimetokea. Ni kwamba hajapendezwa nacho hata kidogo, kuona kwamba ngoma ambayo yeye amehangaika nayo kuhakikisha kwamba inapata spotlight inafanya vizuri, lakini at the end of the day mambo yamekuwa tofauti. Ni kitu ambacho kiukweli naona wazi kabisa kimemfanya awe very devastated kuhusiana na hiyo issue. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba bibie NANDY bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram alionyesha kwamba amejisikia vibaya, maana ameonyesha ushahidi kwamba alitumiwa barua na huyu jamaa anaitwa MR Tonge Nyama, moja kati ya content creator ambao wanafanya content zao mtandaoni, na imeonyesha jinsi gani ambavyo alivyokerwa na hiki ambacho kimetokea. Kwa hiyo NANDY kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hapa kwa malalamiko kwamba bro, naandika kwa uchungu sana, nalia kwa hasira sana. Nilikaa kimya ili ushauriane na mwanasheria na lawyer wako kama mko sahihi, sababu mlinipa barua nikiwa nimeweka video ya watoto wakiwa wanakula, mkasema kwamba nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo. Wimbo umetoka, nikajua kwamba mtakaa chini muelewe kuwa sikuwa na nia nayo baya hilo mnalosema kwamba ni jina lenu. Nimefanya sanaa kama watu wengine, kumbe hamkutosheka. Kaka, mmeenda kufuta wimbo wangu YouTube, investment yangu yote mmetaka kuizima sababu unaitwa Tonge Nyama. Mmenikosea. Nilitegemea wewe ni kijana unatafuta, basi kila mtu atafute kwa amani, ila hukutaka hivyo. Umetaka niumie, nirudi nyuma. Hii siwezi vumilia. We are doing too much. We are investing too much. Sijui kama hata unaelewa. Da, acha lawyers wetu waongee, ila asante. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa NANDY, aliandika hivyo kwamba alikuwa ameumizwa sana na kitu ambacho kimetokea. Sasa ni kwamba huku bwana, upande wa pili Haja the Incredible, mmoja kati ya wachambuzi wamekuja kulizungumzia swala hili, akaandika kwamba kila nikijaribu kuvaa viatu vya Tonge Nyama vinanipwaya. Kiubinadamu hata tungekuwa sisi tungetoa milio. Tonge Nyama amekaza na ndio maana kazingatiwa, ila huku ground bwana, inawezekana watu wanachapwa sana idea zao kwa sababu hawana fame. Mkwanja, yani mkwanja wengi wanasusa. Umeona bwana, afa akaweka hapa Haja akaandika katika kurasa wake wa Twitter kwamba hashtag tuwe na huruma. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika Haja the Incredible kuhusiana na hii issue kwamba Tonge Nyama bwana amekaza na ndio maana amezingatiwa, ila ni kwamba inasemekana kwamba huko mtaani watu wengi sana huwaga wanachapwa idea zao kwa sababu tu hawana umaarufu na pesa hawana. Kwa hiyo huwaga tu wanasusa watu huko mtaani, lakini huyu MR Tonge Nyama bwana yeye amekaza kweli kweli, kwa sababu hili jina la Tonge Nyama yeye amelisajili kama trademark yake. Kwa hivyo basi mtu yoyote yule kulitumia kibiashara, kwa sababu muziki pia ni biashara, kwa hiyo kulitumia hili jina kibiashara lazima kuwe na makubaliano na yeye. Ushaelewa? Kwa hiyo hicho kitu kilitakiwa kizingatiwe nadhani. Kwa hiyo sasa kutokana na kwamba hakijazingatiwa, jamaa ameamua kufile lawsuit au ameamua kushtaki kama inavyosemekana huko mtandaoni. Kwa mujibu pia wa NANDY mwenyewe alivyoandika, inaonyesha kwamba huyu jamaa bwana ameshitaki na ameishusha ile video ya Tonge Nyama ya NANDY huko YouTube. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya hilo swala kutokea ni kwamba huku katika caption hapa Haja akaelezea kwa ufafanuzi wa ndani zaidi. Akasema kwamba bwana, nimepita kwenye peji ya mwana huyu Tonge Nyama, nimekutana na klipu za muda mrefu sana akipushi harakati, na kwake sio wimbo tu bali ni project ambayo aliifanya kunusa endorsement and stuff. Umeona bwana, mimi nimeweza kibinadamu, mimi nimewaza tu kibinadamu, sio rahisi hata ungekuwa wewe unakutana na kitu ulichokuwa umekifanya kwenye social media, same idea, But high quality na haujahusishwa, I think kwamba inaumiza. Nawaza hapa mambo kadhaa. Huyo ni Haja the Incredible, mmoja kati ya wachambuzi wa entertainment news huko mtandaoni, akasema kwamba yeye anawaza vitu kadhaa. Namba moja, NANDY hakuwa kuna project ya kwanza kabisa ni kwamba NANDY hakujua kwamba kuna project ya mwana ambayo inaitwa Tonge Nyama. Umeona kwamba NANDY hakuwa anajua kabisa kwamba kuna mtu anajiita Tonge Nyama huenda, au kuna project ambazo yeye anazifanya ambazo zinaitwa Tonge Nyama. Lakini pia vile vile mbili, kulikuwa na hasara ipi kuonyesha appreciation kwamba mpambanaji huyu baada ya kutokea kiredio kwenye zile klipu Tonge Nyama angehusishwa iwe sehemu ya kupata fan base na biashara yake kukua. Umeona? Yani kwamba katika video ya NANDY angetumika huyu huyu Tonge Nyama, kusingekuwa na issue yote ile mbaya nadhani. Umeona kila kitu kingekuwa smooth. Unaelewa? Lakini tatu, kazi ya ubunifu ni ngumu sana. Kazi ya ubunifu ni ngumu sana. Tuthamini wenzetu wanaopambania ugali, wakati wengine sio kwa ajili yao bali ni kwa ajili ya kundi kubwa la watu huko nyuma. Kama NANDY alifanya kwa kutambua kuna projekti ya namna hii, amekosea. Nazungumza kwenye level ya kibinadamu tu, mambo ya kisheria tusubiri kwanza wataalam watalizungumzia hilo swala kiundani zaidi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa issue ambayo inaonekana hapa ni kwamba huyu Tonge Nyama bwana ana project zake ambazo zinaitwa Tonge Nyama. Kuna challenges ambazo anazifanya huko mtaani na yeye mwenyewe anajiita MR Tonge Nyama, anapata mpaka ubalozi kwa kupitia trademark hiyo hiyo ya Tonge Nyama. Sasa kuona kwamba hiyo trademark yake imetumika kama wimbo wa NANDY, alafu yeye hajahusishwa kivyovyote vile, ameona kwamba afungue kesi. You understand? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa ndivyo ambavyo Haja the Incredible amelielezea hilo swala. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa bwana, kuna wadau wamekuja wameandika kwamba bwana, na mimi pia nipo sana kwenye mapicha na maklipu. Oya huyo Tonge Nyama bwana ni kitambo sana Morogoro. Inasemekana kwamba huyu jamaa wa Tonge Nyama ameanza kujiita Tonge Nyama na kufanya hizo project za Tonge Nyama, hizo challenges na mashindano ya kula tokea zamani. Umeona bwana eh? Lakini hili jina yeye amekuja kulisajili mnamo mwaka 2022 kwa mujibu wa barua ambayo NANDY aliyotumiwa tulioiona, ni kwamba jamaa amelisajili hilo jina kwamba ni trademark yake tokea mwaka 2022 na huu ni mwaka 2025. NANDY amekuja kulitumia katika wimbo wake bila kumwambia chochote. Kwa hiyo yeye ndo ameenda kufungua hiyo kesi. So tutaifuatilia hii issue kwa ukaribu, tutazidi kukupa update kuhusiana na kinachoendelea, lakini kwa sasa hivi weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.